Habari za wakati huu mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, Nitetee Foundation, tunakuletea kile ambacho kinapita kwenye meza zetu kwa siku ya leo. Tunasikitika kukwambia kwamba mtoto wetu mzuri tuliyemhudumia kwa upendo mkubwa kabisa na akabatizwa jina Daudi kutoka Severina akaitwa Daudi, tumepata simu kwamba mtoto huyu hayupo tena duniani. Na tumeongea na mama yake mdogo akatuambia kwamba mtoto huyu baada ya kuondoka kwetu akiwa na matumaini makubwa kabisa, kwa sababu alipotoka Kagera akaletwa hapa, baba yake alimleta akiwa ameambiwa kutoka hospitali za kule kwamba angekatwa mkono na mguu. Lakini tunawashukuru madaktari wa hospitali ya Rufaa Bugando waliweza kumhudumia mtoto huyu na kumnusuru kukatwa mkono na mguu, na tulishirikiana na wadau mbalimbali kwa sababu mtoto huyu alitumia gharama kubwa za matibabu. Tunawashukuru wale wote walioguswa kwa namna moja ama nyingine kumhudumia mtoto Severin. Basi kama ndio mara yako ya kwanza kuingia kwenye YouTube channel yetu ya Nitetee TV, basi tunaomba tukuletee kidogo historia ya mtoto Severin alafu nitaendelea. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo nikiwa ninakuletea haya ambayo tunakumbana nayo kwenye jamii yetu, lakini ni moja kati ya kazi ambazo tunazifanya.
Severini kwa sasa hali yake ni nzuri kidogo, Mungu anasaidia. Nashukuru dada Flora, kadiri ya uwezo wako ulio nao, uliojitahidi kutafutia kwa watu wa Samaria wema, bado waendelee, bado safari tunayo, na ugonjwa walioniambia nahisi ni mgumu, waliniambia madaktari ni mgumu. Sasa walisema inawezekana wakafanya utafiti akapona au asipone kwa kulingana na dawa watakayoitafuta. Ugonjwa wa saratani waliniambia ni mgumu kutibika, lakini Mungu yu katikati ya yule mtoto na atapona.
Walikwambia ana saratani ya nini?
Walisema ana saratani ya ngozi.
Na hiyo saratani ya ngozi imefikia stage gani? Yaani kiwango gani walikwambia?
Kweli hawajaniambia kiwango, lakini wao walisema watachukua kipimo kingine, waangalie hata kwenye damu imo, kama haitakuwemo wapambane na ile ya ngozi. Ndivyo niliambiwa, lakini bado Mungu yuko pamoja na Severini, yuko pamoja na Watanzania, waendelee kumsaidia. Pia dada Flora, muendelee kumuunga mkono apate jinsi ya kutusaidia tulipo, halali asinzii kwa ajili ya mtoto Severin. Mungu ambariki sana. Na kwa maombi makubwa, ilikuwa jana usiku Severini hali kabadilika, akaanza kutapika, lakini kwa kuwa Mungu yuko pamoja naye, nafikiri tatizo limepungua. Sasa hivi Severini yupo hajambo. Watanzania muendelee kumuunga mkono.
Pole sana Baba Severin. Ni kweli saratani ni ugonjwa mgumu kidogo, lakini pia ni ugonjwa ambao kama akiwa tumeuwahi anapona. Ndio maana nimekuuliza walikwambia saratani yake imefika kiwango gani, na ukirudi tu nenda tena kawaombe. Mtazamaji, huyo ndio mtoto Severini ambaye tulikuwa naye kwa kipindi kilichopita, na kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba tulishughulika naye tukiwa tunashirikiana na wewe, yawezekana jirani yako, yawezekana rafiki yako ambaye aliwahi kuona changamoto ya mtoto huyu akatuchangia kidogo alichotuchangia, tukaweza kumsaidia matibabu na mpaka alipoondoka kwetu. Lakini ilituumiza tu kwamba Severin baada ya kuondoka hatukuweza tena kuwasiliana nao kwa sababu hatukuwa tukiwapata kwenye simu, na imetushtusha kuja kusikia kwamba Severin alipoteza maisha.
Na tulivyohoji alikuwaje, alizidiwa lini na kwa nini hawakutuambia, walituambia kwamba alikuwa na kidonda usoni. Kama unaangalia hiyo picha hapo, aliondoka na kidonda hicho usoni, lakini vidonda vingine vilikuwa vimepona kabisa. Wakasema kidonda hicho ndicho kilichoenda kumpelekea umauti wake. Na pia tunawashukuru wale wote ambao waliguswa kwa namna moja ama nyingine, iwe ni kwa maombi, iwe ni kwa dua, iwe ni kwa mchango wowote ambao uliutoa kupitia malaika huyu, kupitia mtoto huyu ambaye alikuwa amekuwa kama ndugu, kama familia, alikuwa na upendo na watoto wenzie, kama unavyoona kwenye picha hapo, alikuwa na furahi na watoto wenzie. Na mtoto huyu alikuwa ni mtoto ambaye alikuwa na upendo ambao ni wa agape. Na nimejaribu kuongea na mzazi wake ambaye ni baba. Baba alikuwa ameumizwa sana na kifo cha mwanae na alikuwa analia sana, kwa hiyo tulishindwa kuongea vizuri kwamba ilikuwaje na walipokeaje msiba wa Severin, lakini zaidi tuliongea na mama yake mdogo ambaye alisema Severin aliendelea kuteseka sana na mpaka ikapelekea kifo chake. Kipekee kabisa ninapenda nitoe shukrani zangu nyingi sana kwa madaktari wa hospitali ya Rufaa Bugando, kwa sababu baada ya kumpokea mtoto Severin tuliambiwa kule alikotoka Kagera alikuwa anatakiwa akatwe mguu na mkono, lakini madaktari hawa walifight na mtoto Severin mpaka wakahakikisha kwamba hakukatwa mguu wala hakukatwa mkono, alishia tu kukatwa vidole vyake vinne vya mguuni, lakini mtoto alikuwa amehudumiwa asilimia kubwa sana na madaktari wa hospitali ya Bugando. Ikiwa sisi kusaidiana na wadau mbalimbali tulikuwa tunaweza tu kutoa huduma za matibabu, yani hela, lakini huwezi kuwa na hela ikakusaidia chochote bila daktari. Ni mpaka upate daktari pia, lakini na Mungu aweze kuongeza nguvu zake. Basi tunamuomba Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Jua kuna siku tutakutana na malaika huyu mbinguni. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo. Ninakushukuru sana wewe ambao umekuwa ukifuatilia channel yetu ya Nitetee TV, na ninaamini kabisa kwamba kama umemaliza kusikiliza hili usiache kusubscribe, lakini pia uguse ile alama ya kengele ili tunapokuwa tumekuletea habari yoyote uwe wa kwanza kuipokea. Nashukuru pia kwa wale ambao wameendelea kutuunga mkono kwenye zile bidhaa ambazo tunaziuza, haswa ile Miracle Chai na Miracle Uji, kwa sababu unaponunua moja tu, kopo moja tu, unakuwa umechangia maharage ya watoto wetu tunaowalea kwenye kituo chetu cha Nifo Hope Center ambacho kiko chini ya Nitetee Foundation. Asante sana, tuendelee na mengi mengine tukiwa tunaendelea kuwaombea wale wote wanaoteseka na maradhi mbalimbali, bila kusahau wale wote walioweza kucomment kwenye ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la Flora_Nitetee namba 2. Tunawashukuru sana na tumepokea pole zenu, tumepokea huzuni ambayo mmeipokea, tumepokea simu za watu wanalia pia kwa jinsi ambavyo wameguswa na msiba wa mtoto Severin. Asante sana, tukutane tena kwa mengi mengine.